Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji ama wale memba ambao wanapenda kufuatilia masomo yangu, basi leo ni siku nyingine katika mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia, na nikuombe tu uweze kusubscribe au kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa masomo ambayo nitakuwa nayatoa kwa kila siku. Niseme tu shukrani kwa wote ambao wanaonyesha ushirikiano kwa kuweza kusubscribe, lakini pia wanaonyesha ushirikiano kwa kuweza kupiga simu na kuomba ushauri mbalimbali, kwa kuweza kupiga simu na kuongea shida zao. Basi niseme inshallah, na wote tuseme inshallah pia tuweze kuendelea na moyo huo huo. Basi mimi ni Dr. Mbewa kama ilivyoada, napatikana Gongo la Mboto, lakini pia unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo ni 0783 735 792, lakini pia unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo ni 0773 422 083. Utanipata mimi mwenyewe Dr. Mbewa, na utaweza kuongea na mimi uweze kujipatia baadhi ya tiba mbalimbali, lakini pia dawa za jumla na rejareja zinapatikana dukani kwetu Gongo la Mboto. Basi leo nimekuletea hii somo ama hii dawa. Hii dawa inaitwa mvuaza. Kwa wale watu wa Tanga mnaupata sana huu mti unaitwa mvuaza. Lakini pia watu wengine mbalimbali ambao wanapatikana pwani na bara wanaweza kuufahamu mti unaitwa mvuaza. Huu mti mvuaza ni mti ambao wa kwenda kuharibu kesi. Wewe ambaye umesingiziwa matatizo mbalimbali, mtu anakusingizia ama watu wanakusemea vibaya, unaongelewa ongelewa sana, unaonyeshewa kidole baada ya kufanya jambo fulani ambalo jambo lenyewe hukufanya wewe mwenyewe, bali watu wamepandikiza hilo tatizo. Umesingiziwa kesi, umesingiziwa umefanya jambo fulani wakati hujafanya. Familia inakushutumu kwa kufanya kitu wakati wewe hujafanya hicho kitu. Basi hii dawa inaitwa mvuaza. Ni dawa ambayo utaenda kuitumia kwa ajili ya kwenda kuua kesi ambayo ya kusingiziwa. Utaenda kuitumia mvuaza kwa kwenda kuharibu jambo ambalo unasingiziwa. Utaenda kutumia mvuaza kwa ajili ya kuwafunga midomo watu ambao wanakuongelea mambo ambayo wewe hujayafanya mpaka unajishangaa. Mara mtu anakwambia fulani ni mwizi wakati wewe sio mwizi. Sasa utaenda kufunga midomo na utaenda kuwatuliza wote ambao wanakusema vibaya kwa mambo ambayo wewe hujayafanya. Unapandikizwa ubaya, hiyo ipo. Mtu anakupandikiza ubaya mpaka mwenyewe unashangaa kwamba fulani ana mambo fulani, bwana fulani amefanya kosa fulani, na itabidi aende kushtakiwa. Basi unapelekwa kushtakiwa katika ngazi za serikali kwa kuwa wewe hujafanya hilo jambo, mpaka anapelekea mtu anafukuzwa kazi hivi na hivi. Ni mambo ambayo huwa kuja kwa ajili ya mambo ambayo mtu amesingiziwa. Hii ni mbaya sana. Kuna uchawi mwingine huwa unatumika hapo, watu wanafanya jambo kupitia wewe, kupitia jina lako, kupitia sura yako. Lakini sasa leo nataka niende kukutoa katika hilo tatizo. Una kesi ambayo umesingiziwa, hakikisha kesi hiyo ya kusingiziwa utaenda kuondokana na dawa hii ambayo inaitwa mvuaza. Hii ndio dawa kuu ambayo inahitajika ipatikane. Ukikosa hii mvuaza, basi sidhani kama nitaweza kukusaidia, lakini mvuaza ni dawa kuu ambayo inabidi ipatikane. Kwanza hii dawa inabidi afanye mtu ambaye amesingiziwa kesi, ambayo ni yeye mwenyewe amesingiziwa kesi. Utakuja kutafuta dawa hii ambayo inaitwa mvuaza, utatafuta mlipo, utatafuta mwalaka, utatafuta mkata kesi. Hakikisha unapata mkata kesi ama kivunja hukumu. Utatafuta mfungaliza, utatafuta mkilika, utatafuta funga kalomo, utatafuta ngonda kalomo, utatafuta mfunga funga. Hapa tutakuwa ni dawa ambazo zimetosheleza, lakini pia utatafuta mangube dume na mangube jike. Utatafuta vyote vitu hivi vyote kwa pamoja, utavipata tu katika maduka ya dawa za asili. Lakini chonde chonde, lakini pia ukumbuke usitafute dawa ambazo ni feki, ambazo hazitakuletea matokeo mazuri. Dawa hizi utazifanya kwa mambo ambayo nimeeleza hapo. Hasa lengo kuu ni kesi za kusingiziwa, utaenda kuzifunga. Utachukua hizi dawa zako zote, hakikisha ni dawa za unga, miti ambayo ni ya unga kabisa. Utakavyoipata utaichanganya kwa pamoja, ikiwemo na huu mvuaza, ikiwemo na dawa ambazo nimekutajia hapo. Utachanganya kwa pamoja.
Utatafuta kitezo, utaweka, utakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa manuizi ya kwenda kufunga kesi yako. Lakini pia utatafuta na dawa inayoitwa Itinginya, utatafuta dawa inayoitwa Baraka, utatafuta dawa inayoitwa Mwitango. Utachanganywa kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuondoa mabaya yako ambayo watu wanayafikiria. Wakati mwingine ni nyota huwa imechafuliwa na mambo ya ovyo. Kwa hiyo utakavooga hizi dawa ambazo nimekutajia hapo, Itinginya, Mwitango, Baraka, ongezea na Kasela, utakwenda kuondoa nuksi katika mwili wako, ili uende hata dawa ambazo unachoma kwa ajili ya kuondoa hiyo kesi ambayo umesingiziwa ziweze kwenda vizuri kabisa na watu wasiweze kukuongelea wewe kwa lolote lile, kwa kuwa ni kesi ya kusingiziwa. Utaweza kumshirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasema jamani, unachoma hiyo dawa, utasema Mwenyezi Mungu, wewe ndo mweza wa yote na wewe pia ndo muumba mbingu, dunia na ardhi, lakini pia wewe Mungu ndo ulioumba miti yote ambayo hivi sasa tunaitumia kwa ajili ya kwenda kuondokana na matatizo mbalimbali. Wewe Mwenyezi Mungu ni uliumba miti na ukasema tujitibu kupitia hii miti ili tuweze kuondokana na matatizo mbalimbali. Ndio maana hivi sasa tunatumia mpela, tunakunywa, tunapona matatizo yetu. Dawa zilikuwepo tangu enzi za mababu, miti ilikuwepo tangu enzi za mababu, lakini hivi sasa baadhi ya utamaduni wanaanza kusema dawa si nzuri, lakini dawa ni nzuri ukizitumia vizuri. Usitumie dawa kwa kumfanya mtu aweze kukosa raha duniani. Usitumie dawa kwa kumfanya mtu uweze kumharibia mambo yake. Tumia dawa kwa ajili ya kwenda kujitibu, tumia dawa kwa ajili ya kumtibu mtu, tumia dawa kwa ajili ya kuondoa matatizo, na inshallah utaweza kupona. Mwenyezi Mungu atakufanyia vizuri. Mbaya kupiga ramli haitakiwi, hata dini inasema. Sasa leo nakufundisha hizi dawa uweze kuchoma. Utachukua hizi dawa utachanganya kwa pamoja, mvuaza, mlipu, mwalaka, mkatakesi ama kivunja hukumu, alafu utatafuta mfungaliza, mkilika, utatafuta ng'onda kalomo, utatafuta mfunga kalomo, utatafuta mfunga funga ama mfungaliza ndo huu, na utaongezea na mfunga funga ambao nimekutajia hapo. Utachoma, utaandika majina yako yote matatu, utaandika kwenye karatasi. Kila utakapokuwa unachoma utaandika karatasi majina yako matatu, utachoma kwa pamoja huku unachanachana hilo karatasi ambalo umeandika kwa kutumia wino mwekundu wa zafarani ama makapeni nyekundu. Ukikosa kabisa andikia kwa kutumia peni nyekundu. Basi utakuwa unachoma kila siku, utakuwa unataja majina yako, utachoma hizo dawa kwa ajili ya kwenda kufunga kesi. Mimi fulani bin fulani nachoma dawa hii kwa kuwa nimesingiziwa kesi ya kuiba na kwa kuwa mimi sijaiba na kesi iko mahakamani, na naenda kufunguliwa shtaka, nafunguliwa faili. Basi naomba hakimu anayetaka kusimamia hii kesi ama viongozi wanataka kusimamia hii kesi, kesi isiwepo kwa kuwa mimi sijafanya hichi kitu na Mwenyezi Mungu unaona. Utachoma hizo dawa zako huku ukiwa unanuia ndani ya siku 7. Nuia hata kama kesi inaendelea, wewe upo uraiani, endelea kuchoma dawa, endelea kuchoma dawa huku ukinuia, endelea kuoga dawa nilizokutajia ili kuweka mwili wako sawa, kuweka mwili wako urudi katika hadhi yake, nyota yako iweze kukaa sawa, isiwekwe nyota ambayo imepandikizwa maovu, nyota ambayo imepandikizwa mazambi. Basi utatumia hizo dawa kwa kumuomba Mungu, kwa kupiga dua zote. Kama unaweza kutumia dua, basi tumia dua ya kheri, tumia dua ya kheri ya kuweza kurudisha mwili wako, kuweza kurudisha hali ya nyota yako, kuweza kurudisha hali ya mambo yako yaweze kwenda vizuri, kuenda kuwafunga midomo wabaya wako wote. Utatumia hizo dawa ambazo nimekutajia hapo. Kama utakuwa hujanielewa, tafadhali tafadhali nipigie simu. Sio utumie dawa baada ya hapo useme haijakuletea matokeo wakati umetumia dawa pasipo kufuata masharti vizuri, pasipo kufuata maelekezo. Masharti ni maelekezo. Pasipo kufuata maelekezo vizuri, basi utakuwa umekiuka na umetumia dawa vibaya. Basi kama wewe ni mgeni, unakukumbusha uweze kusubscribe hapo kwa kukuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote ambazo nitakuwa na posti. Basi shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana katika mambo yenu na shughuli zenu. Basi tukutane katika masomo yajayo inshallah.